5. Gazeti Habari Leo Jumapili inaandika Magufuli afuta safari zote nje. Habari hii inapatikana ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Watendaji sasa kwenda vijijini kutekeleza ahadi zake. TRA kusanye kodi zote za wakubwa, asiogopwe mtu. Januari shule hakuna ada, mikopo vioni bila usumbufu. Habari picha inamwonyesha Rais Dr. John Magufuli akiwa katika kikao na baadhi ya watendaji wakuu wa serikali wakiwemo makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wa wizara zote, gavana wa Benki Kuu BOT na kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA, Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Haya, manunuzi ya serikali kuondoka na watu, utaisoma habari hiyo katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Majira lenyewe linaandika Rais Dr. Magufuli afuta safari nje ya nchi. Ni habari iliyobeba karibu magazeti yote, habari iliyopewa kipaumbele katika magazeti yote. Wabunge wateule waitwa Dodoma, ndivyo linavyoandika Majira Jumapili. Mzalendo lenyewe linaandika Magufuli atema cheche, akutana na makatibu wakuu, afuta safari za nje, amtaka kamishna mkuu wa TRA kukaza buti. Rais Dr. John Magufuli jana alikutana na watendaji wakuu serikalini ambapo pamoja na mambo mengine amefuta safari zote za nje kuanzia sasa hadi atakapotoa mwongozo mwingine. Wengi dawa watumia maji yenye kinyesi. 70% ya maji yanayotumiwa na wakazi wa jiji la Dar es Salaam yamechanganyikana na kinyesi cha binadamu, kwa 30% tu ndiyo safi na salama, imeelezwa. Imeelezwa kwamba kutokana na hali hiyo mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu hauwezi kuisha kama wananchi hususan wa jiji hilo hawatachukua tahadhari wao wenyewe kwa kuweka mazingira safi. Ndivyo inavyosomeka gazeti hili la Mzalendo asubuhi ya leo. Jambo Leo lenyewe linaandika Magufuli afuta safari za nje viongozi wa serikali, lakini pia kuna habari inayosema aishangaza dunia. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili ambapo inaandika wakati viongozi wa nchi nyingine za Afrika Mashariki wakiendelea kung'ang'ania Ikulu, rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete ameishangaza dunia kwa kukabidhi madaraka kwa rais wa awamu ya 5 Dr. John Magufuli kwa amani na utulivu bila kusigina katiba ya nchi. Ndivyo linavyoandika gazeti la Jambo Leo asubuhi ya leo. Mtanzania lenyewe lina habari inayobeba ubunge viti maalum panga pangua, ambapo habari picha inaonyesha baadhi ya wabunge wa viti maalum ambao wamepita na wale ambao pia hawakufanikiwa kuingia bungeni. Elimu bure Januari 2016 asema Magufuli. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Mtanzania. Kurasa za michezo, gazeti Spoti Leo, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani pekee. Simba waichokoza Yanga kwa Msuva, ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Spoti Leo. Samatta awapa jeuri TP Mazembe leo. Ni pazi la michuano ya ligi ya mabingwa Afrika linafungwa rasmi leo Jumapili, wakati TP Mazembe itakapowakaribisha USM Alger kwenye mchezo wa fainali ya pili Lubumbashi. Ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Spoti Leo. Habari Leo lenyewe linaandika keri ya ng'aka kesi kutakiwa Yanga, Twiga ya ng'ara Dar Stars kuvaana na Tax FC leo, ndivyo linavyosomeka Majira Jumapili. Mzalendo michezo, Azam ya waita Yanga mezani, ligi ya mabingwa Afrika ni TP Mazembe na USM Alger. Simba yapangisha ofisi ya rais wao, ndivyo linavyosomeka. Twiga Stars ya mwaga Lunyamila kwa ushindi. Mtanzania asubuhi ya leo linaandika Samatta kuandika historia Afrika, ndivyo linavyosomeka gazeti la Mtanzania michezo, na ndivyo ninavyohitimisha dondoo za magazeti asubuhi ya leo. Tupate tangazo.